Nawapenda sana, nitawajali siku zote. Bye bye. Siku ya leo nimeipenda kwa sababu sikutegemea kama ingeweza kufika siku hii, kwa sababu kuanzia mwezi wa pili nilikuwa nikiisubiri mpaka sasa. Nashukuru sana imefika. Mume wangu mtarajiwa ategemee upendo, amani, mshikamano kutoka kwangu. Nitampenda katika shida na raha, katika ugonjwa nitampenda. Upendo, heshima na kuwajali. Nitamtumikia Mungu daima siku zote za maisha yangu, katika ndoa yangu pamoja na bwana wangu, yaani kipenzi changu Lazizi, Waridi, sweetheart, darling. Nampenda sana.
Siku ya leo naona ni furaha, ni siku ambayo nabidi nimuhusie mtoto wangu kwamba kule aendako uende ukaishi vizuri na watu, ujue kwamba sisi wazazi wako huku uliko tuacha, kule utakuta wazazi pia wengine, utakuta kaka zako, utakuta dada zako na wengine wengi. Unapaswa uwaheshimu na kushirikiana nao. Na unaposhirikiana na watu pia uwe na angalizo. Si kila mtu kwamba ni mwema kwako. Unapaswa kuwa na tahadhari unapokuwa na watu wote, lakini wote pia uwaheshimu na kuwapenda.
Asante sana baba, nashukuru kwa ushauri wako na kuahidi nitatekeleza. Asante sana.
Mwanangu Maria, utakuta kule. Sio kwamba ndoa ni haina kikwazo, ina kikwazo lakini unavumilia. Kama mimi mama yako ulivyoniona mpaka nimefikia hatua hii. Nimevumilia mengi mpaka nimefikia hapa na wewe nakuozesha. Cha msingi ukawaheshimu, ukawatii, utakayemkuta mdogo na mkubwa wote ukawaheshimu kama unavyotuheshimu sisi. Sina zaidi.
Asante sana. Asante sana mama, nashukuru kwa ushauri wako. Naahidi kutekeleza yote mlionihusia. Nawapenda sana wote. Bye bye.
Sheria nawe.
Kikubwa tuendelee kuombeana siku zote za maisha yetu.
Safi kabisa, Maria unasogea mbele. Wacha. Makofi na vigelegele kwake.